Mheshimiwa Mvurya.
Baraza la Wazee wa Agikuyu limeikosoa kauli zilizotolewa na Waziri wa Afya Aden Duale likizitaja kuwa za kukosa maadili, heshima na uwajibikaji. Likiongozwa na mwenyekiti wake wa kitaifa Wachira Kiago na katibu mkuu James Nene, baraza hilo sasa limemtaka Rais William Ruto kulihutubia taifa kuhusu kauli za viongozi wa serikali zinazodaiwa kuchochea mgawanyiko wa kikabila. Katika taarifa kwa wanahabari, James Nene wa baraza hilo amesema kauli hizo zimeumiza jamii ya Gikuyu na kusisitiza kuwa matamshi ya kikabila yamechangia mgogoro, utawala mbovu na ukosefu wa amani barani Afrika.
Kikuyu Council of Elders expresses dismay with the lack of common decency and moral responsibility exhibited by Northeastern leader, politician, and Health Cabinet Secretary of the Government of Kenya, Mr. Aden Duale, in a recent public address. Duale's speech, made in deliberate and measured words, comparing the Gikuyu community to hyenas, conveys sweeping contempt and bitterness against an entire community.
Sisi Wakikuyu tulipigania hii uhuru, wengi wakakufa, wengi wakaachwa hata bila makao na mambo mingi sana, na ni vibaya sana saa hii kusema asante kwa Wakikuyu ni kuwaita fisi.
Inaonekana ni kama zoea limekuja kwa wanaoongoza serikali na maofisa wa serikali kuhujumu jamii ya Wakikuyu.
After vyenye tulivotia hii serikali yenye inatuongoza leo, asanti yao ni kutuita fisi, na tunasema ni serikali shauri. Unaweza ona vyenye cabinet secretary anaongea, ujue ile cabinet meeting walikuwa waliongea nini.
Hivi sasa mtazamaji atakuwa